Leo nimeushika mkono wa nabii kama Mungu anavyotumia kutenda miujiza, kuponya walio dhaifu, kuinua walioanguka na kuona yasiyoonekana na binadamu wa kawaida. Ndivyo jinsi ambavyo kwa mkono wa nabii kuanzia siku ya leo, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Eliya, Mungu wa Elisha, Mungu wa Nyakia atende jambo jipya kwenye maisha yangu, kwenye uzao wangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, damu ya Yesu inifunike kipekee kabisa. Kuanzia siku ya leo, kila agano la kuzimu lililokuwa limetendeka kwenye maisha yangu, kwa watoto wangu, kwa mume wangu, kwa mke wangu, kwa wazazi wangu, nalivunja kwa damu ya Yesu, nalivunja kwa damu ya Yesu, naling'oa kwa damu ya Yesu, naliteketeza kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako. Mungu Baba wa mbinguni ameniumba kwa sura na mfano wake. Kuanzia sasa, ukuu wa Mungu, maarifa ya Mungu na uwezo wa Mungu viambatane na mimi katika jina la Yesu. Amen. Basi naomba uketi mahala pako. Kuna jambo ambalo nataka tuongee, alafu tuanze kula asali. Amen. Amen. Katika kitabu cha Mithali, sura ile ya 6 na kuanzia pale kwenye mstari wa 6, kuna jambo mahala pale ambalo Mungu anasema, na jambo hili linakwenda kuanza kutendeka kwenye maisha yako. Mungu anasema, ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima. Anaongelea mtu ambaye ni mvivu. Kwenye mstari wa 8 anasema, lakini kujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, kukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Bwana asifiwe sana. Hebu inua juu mikono yako, sema Bwana Yesu, kuanzia leo saa na majira haya, roho ya uvivu, roho ya kushindwa, roho ya kata tamaa ni chanzo cha uvivu, ni chanzo cha umaskini, ni chanzo cha mabaya kuja kwangu. Kuanzia asubuhi hii, kama neema ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kama neema ya jua hili inavyotokea, ndivyo jinsi ambavyo mabaya yote yaliyokuwa yamekusudiwa kwenye maisha yangu, ndivyo jinsi ambavyo mabaraa yote yaliyokuwa yamekusudiwa kwenye maisha yangu, ndivyo jinsi ambavyo uchawi wowote uliokuwa umefanywa kwenye maisha yangu, ndivyo jinsi ambavyo uganga wowote uliokuwa umefanywa kwenye maisha yangu, ndivyo jinsi ambavyo laana yoyote ya binadamu awaye, laana yoyote ya mamlaka ya kuzimu iliyotengenezwa kwa ajili yangu, kuanzia leo, kila nilichokitaja ambacho si cha Mungu, Mungu aliye hai, kuanzia saa hii, kuanzia majira haya, hakitafanya kazi katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Sema amen. Sema Bwana Yesu, kuanzia sasa yaliyokuwa yameshindikana kwenye maisha yangu, kuanzia majira haya, kuanzia saa hii, kuanzia tarehe hii, kuanzia mwezi huu, kuanzia mwaka huu, yanawezekana, yanawezekana, yatawezekana, yamewezekana.
Kazi kwangu, kila agano la kuzimu lililokuwa limepandwa kwangu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naling'oa kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, naliteketeza kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, nalivunjavunja kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, nalisambaratisha kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Kila agano la kuzimu, kila uchawi wa kuzimu, kila kusudio la kuzimu lililokuwa limetengenezwa kwa ajili yangu na uzao wangu, kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya ndoto zangu, kwa ajili ya maono yangu, kwa ajili ya malengo yangu, kwa ajili ya biashara yangu, nalivunja kwa jina la Yesu, naliteketeza kwa jina la Yesu. Na kila kilicho na chanzo basi kina mwisho. Leo tunatengeneza mwisho wa kile kilichokuwa chanzo cha maumivu kwenye maisha yako. Kama leo tunatengeneza mwisho wa kile kilichokuwa chanzo, basi ujue kwamba kuna neema ambayo pia inaanza kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie jambo moja. Katika maisha, kabla ya kuwa mtumishi wa Mungu, naamini kuna mambo yalitendeka kwenye maisha yangu. Leo nathubutu kusema mbele za Mungu kwamba hayakuwa mabaya kwangu, lakini kwa wakati ule yalinisononesha sana. Niliona nimefika mwisho, niliona Mungu kaniacha, niliona binadamu wamenitenga. Kila aliyekuwa anakuja mbele yangu ambaye alikuwa ni ndugu yangu, nilimchukulia ni mbaya wangu. Sikupenda kufanya hivyo. Ilikuwa ni yale maumivu niliyokuwa napitia, yalikuwa ni yale magumu niliyokuwa napitia, ilikuwa ni kukosa kile nilichokihitaji wakati wengine naona wanakipata. Unapokosa kile unachokihitaji wakati unaona wengine wanakipata, tena wanakipata sana, moyo wako unaumia. Unaweza ukafika mahala mpaka ukasema Mungu hanipendi, na unaweza ukafika mahala ukasema Mungu hanioni, na unaweza ukafika mahala ukainua mikono ukasema Mungu amenisahau. Kwa nini unasema Mungu amenisahau? Kwa nini unasema Mungu hanioni? Kwa nini unasema bora nisingeliumbwa? Kwa sababu unachokihitaji wewe ukipate, unachokihitaji kikupatie furaha, unachokihitaji kikupe neema kwenye maisha yako. Wewe kwa wakati huo haukipati, lakini wengine wanakipata. Wazazi kwamba nina mtoto ilikuwa tayari limekufa. Amen. Kuna mtu anasikia vizuri? Unaweza ukaona wakati mimi wazazi wazo limekufa, wenzangu walikuwa wanatembea na wazazi kwenye gari, na kilicho kizuri zaidi, wale watoto walikuwa wanakula ice cream, wana vitu vimefungwa fungwa, wanakula. Watoto wale wakila ice cream. Sisi bwana tulikuwa tunatarajia kule Kariakoo kusikia sehemu kuna hitima au kuna sherehe. Sasa mvua ikishanyesha mwezi wa 4, watu waga wana sherehe.
Inabidi uende kwenye vibanda vya kina mama ntilie uoshe yale masufuria, na utamuoshea mama ntilie masufuria yake yule ambaye bado sufuria lake hajalitia maji, ili wewe kwanza ukwangue ule ukoko uweke kwenye sahani pembeni, alafu uoshe sufuria. Ukimaliza kuosha sufuria la ubwabwa, uchukue sufuria la maharage na lenyewe ukwangue uweke kwenye ule ukoko. Baada ya hapo unakuwa wa furaha, unajua leo nimepata chakula. Lakini nitambua kwamba wakati mimi nakula chakula kilichobakizwa kwa mama ntilie, kuna watu wa nyumbani walikuwa wanakula wanashiba na wanasaza. Sasa nikwambie jambo moja. Wakati unapokuwa unapata shida kwenye maisha, wakati unapoteseka sana kwenye maisha, wakati unapoona sasa umekaribia mwisho, unaomba Mungu lolote lifanyike katika maisha yako, kama ni kufa ufe, uko tayari. Huo ndio wakati ambao nimejifunza jambo. Wingi wa mateso yanayokupata ndio wingi wa baraka ambazo zinakuwa mbele yako, lakini zinakuwa bado zimefichwa. Kila aliye na maumivu leo, kila aliyetengwa leo, kila anayefanya jambo leo anaona haiwezekani, kuna siri kubwa ambayo bado ipo mbele ya maisha yake, na ndio maana bado hajafa. Ukiona unateseka sana, unalia sana, unaumia sana na bado haujafa, tambua kwamba ipo neema imejificha kwa ajili yako. Leo najua ngoja nikwambie jambo moja. Hapa chini unapopaona hakuna aliye tayari kuja kulala, lakini enzi zile ninaishi jangwani, sina pa kukimbilia, sina pa kulala. Eneo kama hili, wakati wewe unapokwenda nyumbani kwako, ukiingia ndani usiku kulala, unalishika shuka lako, unalikunguta. Amen. Alafu unatandika vizuri. Mimi kipindi kile nilikuwa nikishashuka nafanya tu namna hii. Chini hapo unasogeza kuona kama kuna vimawe, kama labda siku hiyo kuna kijiti cha kuchoma au kuna miiba. Baada ya hapo, kinachofuata, tambua kule huna shuka, huna blanketi, lakini umevaa nguo zaidi ya mbili, kwa sababu mwili wako ndilo sanduku lako la kubebea nguo. Kwa hiyo ukiona iliyo juu imechafuka, ukiona iliyo ndani imechafuka, unatoa ya ndani inakuja juu, na ukiona ya juu umefanyia kazi sana imechafuka, basi unavua ya juu inaingia ndani, ya ndani inakuja juu. Kwa hiyo kulala kwake kuna staili ya ulalaji. Unalala umejiandaa kukimbia pale polisi wanapokuja. Kwa hiyo unalala namna hii. Kwa nini unalala namna hii? Hapa unaweka mikono yako katikati ya miguu, panakusaidia.
Linazalisha joto, linasambaa tena kwenye mwili sehemu nyingine. Na mikono hii unaifanya hivi ili isaidie tena kuzalisha joto. Lakini ukilala hivi hivi ni rahisi kukimbia kuliko ukilala hivi. Polisi wakija wakikuta umelala hivi, moja kwa moja wanakamata hapa. Polisi akija akikuta umelala hivi, unakuwa unamuona. Kwa hiyo hivi kukurupuka ni rahisi, unapiga hivi, umeondoka. Lakini kama umelala hivi, inabidi kwanza ufanye hivi, alafu tena uje hivi, alafu uje hivi, alafu ndio uondoke. Kabla hujaondoka kaisha kupiga ngwara. Kwa hiyo tulikuwa tumefundishana, ikifika saa 6 za usiku ni marufuku kulala kifudifudi, unalala ubavu. Lakini tambua jambo moja, wakati ule nilipokuwa mimi nikilala chini, kuna watu walikuwa wanalala kwenye godoro. Wakati ule nilikuwa nikitandikwa na polisi, kuna watu walikuwa hawatandikwi na polisi, anatandikwa na mzazi wa kumkanya ili mtoto awe na tabia nzuri. Wakati ule mimi nilikuwa natumia mikono yangu, miguu yangu kutengeneza joto ili baridi isiniumize. Kuna mwenzangu shuka alikuwa anaweka pembeni ndani ya chumba, joto limezidi. Leo unachokiona leo kinaendelea kwenye maisha yako ni cha kwako wewe. Kuna mtu mwingine hana shida kama hii ya kwako wewe leo. Unapolia sema nalia, naumwa mimi. Unapokuwa maskini usiseme Tanzania ni maskini, sema mimi ni maskini. Kuna mtu ana hela hana cha kufanyia. Unaposema uongozi huu ni mbaya, kuna mtu uongozi huu ni neema sana kwake na umebadilisha maisha yake. Lakini nikwambie jambo moja, nazidi kumshangaa Mungu, nazidi kumpenda Mungu, nazidi kumtafakari Mungu, na inawezekana sitamfahamu Mungu kwa sababu mambo yake ni ya ajabu, ni makubwa, hachunguziki, hajulikani alipo, hajulikani anatenda lini, anatenda saa ngapi, hajulikani anakupenda au hakupendi, lakini bado anabaki kuwa Mungu yule yule. Ndio maana akasema amekuumba ufanane naye. Kumbe hata kama una shida kiasi gani, bado unafanana na Mungu. Hata kama binadamu amekutenga, amekukataa, amekufanyia mambo mabaya, bado unafanana na Mungu. Leo niliyekuwa nalala mtaani, wenzangu wanaenda shule, Mungu amenisaidia na mimi nimeenda shule.
Leo niliyekuwa natamani watoto wana wazazi wanatembea nao kwenye gari, leo na mimi natembea na watoto wangu naendesha gari. Kumbe maana yake ni sio kila tatizo linalokukabili leo lina kusudi la kukuangamiza. Kuna matatizo yanakupata leo yanakuandaa kwenda kwenye kiwango kikubwa cha baraka. Ndio maana ukiona una matatizo mengi alafu haujafa, wewe kila wakati piga tu makofi, sema Bwana, najua saa yangu inakaribia. Nakwambia kweli, hauongei hapa na mchekeshaji, hauongei na mhubiri, unaongea na aliyeyapitia, anakusimulia kile kilichotokea na kile Mungu alichofanya kwake. Nataka imani ile ile na baraka zile zile ambazo Mungu alizitenda kwangu, kwa kuwa leo hii amekuleta kwangu, napokwenda kukupa asali, igeuze kila kitu kwenye maisha yako. Nikwambie jambo moja ndugu yangu. Kuna wakati unapopata matatizo, hata ukitembea kama unaenda mbele, unaona kama unaenda mbele, unaona kama unarudi nyuma. Yaani unaona unaenda mbele, lakini ukitembea unaona kama unarudi nyuma. Na ukiwa na matatizo mengi, ukiwa na msongo wa sana wa mawazo, ukiwa hauna mahala pa kukimbilia, ukiwa umejaa machozi, acha nikwambie kitu kimoja. Kuna watu siwaone leo wamevaa hivyo wamependeza. Kuna watu siwaone wanatembea wamevaa tai. Unakuta mtu anatembea, lakini unamwona anainua mkono wake, anajifanya kama vile anajifuta kitu kwenye macho, kumbe anafuta machozi, analia. Hapendi kulia. Kuna vitu vinaendelea ndani ya maisha yake vimeshindikana jinsi ya kutoka. Kuna maumivu yako ndani ya moyo. Ukimwona binadamu analia, ujue kuna maumivu yako ndani ya moyo. Ukimwona binadamu analia, ujue ametumia njia zote, ametumia mbinu zote, ametumia mpaka alichonacho, bado maisha yameendelea kuwa vile vile. Na kadri unavyozidi kutumia kile ulichonacho ili maisha yako yainuke, ndivyo kile unachokitumia kinavyoisha na matatizo yanazidi kuongezeka. Na ndivyo wale uliokuwa ukisaidiana nao mwanzo, waliokuwa msaada kwako ndio wanaotangulia. Waliokuwa msaada kwako wanapata magonjwa ya kudumu kiasi kwamba hata ule msaada ambao walikuwa wanakupa unakatika. Jesus. Waliokuwa chanzo cha furaha kwako ndio ambao sasa shetani anainuka, anakwenda anatengeneza jambo lenye kusababisha mgogoro mkubwa baina yako wewe na ile neema na yale mahusiano yaliyokuwepo. Sasa kila mtu anajaa kiburi, mimi amenifanyia hivi, sitakanyaga tena kwako. Mungu wangu, kila mmoja wenu ajui kwamba hili linalowatenganisha ni kwa sababu kuna mateso ya mtu yanaumbwa, kuna mateso ya mtu yanaendelezwa, kuna kilio cha mtu kinaendelezwa. Maana wengi unaona hapa wana machozi ndani yao, wengi unaowaona wana machozi ndani yao, wengi unaowaona wale waliokuwa wanawategemea ndio leo waliolala vitandani, hawana tena uwezo wa kutoka. Wale waliokuwa wanawategemea ndio wameshiriki wenyewe kumzika. Hakuna machozi yanayoumiza kama yule ambaye alikuwa ni msaada kwenye familia, alafu unakwenda kushiriki kumtanguliza katika kaburi, unamzika, Unalia lakini hainuki tena. Maana yake shetani anachokifanya ni kwamba chanzo chako cha baraka nimekikanyaga. Shetani ana maarifa makubwa sana. Tusipokuwa na maarifa ya kupigana na shetani, tutaomba sana, tutatoa sana sadaka, tutasoma sana neno la Mungu, lakini duniani tutaendelea kupata mateso. Kuna mtu ananielewa aseme amen? Kuna mtu ananielewa aseme amen? Nachopenda nikwambie siku ya leo ni tarehe ya pekee kabisa, tarehe ya pekee kabisa. Mwambie jirani yako kuna siri iko mbele yako, usilie. Ndio wingi wa matatizo ulionayo wewe, kuna wingi wa baraka zitafunguka. Nikwambie jambo moja. Leo, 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 nani leo naweza nikamsimulia kwamba nilishawahi kuishi mtaani akanielewa? Nani leo naweza nikamsimulia kwamba wazazi wangu walishakaa matanga wakajua mtoto amekufa akanielewa? Nani leo naweza nikamsimulia nilishalazwa ICU zaidi ya mwezi akanielewa? Kuna watu leo wataiona thamani yako kulingana na mavazi mazuri unayovaa. Kuna watu leo wataiona thamani yako kulingana na mavazi uliyovaa. Kuna watu leo watakudharau kwa sababu nguo ulizonazo sio za thamani. Kuna watu leo watakudharau kwa sababu bado uko kwenye nyumba ya kupanga, hauna nyumba yako. Kuna watu leo watakudharau kwa sababu hauna chochote katika maisha, hauna msingi, hauna mtaji, hauna biashara, hauna elimu. Hata watoto wako wamekuwa ni waizi vitu. Kuna watu leo watakudharau kwa sababu kila lile ambalo umekuwa ukilifanya katika maisha yako unafanya, lakini linadondoka. Wameshakuona wewe ni wa hapo hapo. Mimi napenda niinue mkono juu ya Mungu wa mbinguni aliyeniinua mimi, aliyenitoa mimi katika mavumbi, aliyenipa heshima ambayo leo nipo naheshimika nayo, aliyenipa maarifa haya ambayo sijalipia ada. Ndiye Mungu huyo huyo wa Yakobo, ndiye Mungu huyo huyo aliyemwambia Ibrahimu, natengeneza agano na wewe. Ndiye Mungu huyo huyo aliyemwambia Ayubu, magonjwa yako ninayaponya na ninakupa maradufu ya vile ulivyopoteza. Ndiye Mungu wa wanawake aliyemtoa Sara katika utasa. Jesus. Ndiye Mungu aliyemwambia Esta, pamoja na kwamba umekuwa ukiwa mtoto yatima, ukiwa ni mfanyakazi wa ndani, lakini Esta, nina mpango mwingine na wewe katika maisha yako yanayokuja. Ndiye Mungu aliyemwambia Mordekai, najua umeandaa mti kwa ajili ya kuzika, najua wameshatengeneza shimo baada ya kutoka katika mti watakwenda kuzika. Najua wametengeneza tuhuma kwa ajili yako kwamba hautii sheria ya mfalme. Lakini Mungu hakumtumia Mordekai. Mungu alifanya jambo la ajabu, akasema, Mordekai, nitamuinua huyu Esta ambaye umekuwa uko naye kadogodogo aka kanakodharaulika, ndiko ninakokaandaa. Kuna siri ambayo nakuja Kuna mshangao unauona, lakini tambua kabisa kwamba kuna siri ya Mungu, kuna siri ya Mungu, kuna neema ya Mungu, kuna baraka za Mungu. Hata ukilia sauti kubwa sasa, tambua kiwango cha kilio chako, kuna kiwango cha baraka zako zitakuja mbele. Kuna watu wamekusukuma, wameona umeanguka ndani ya shimo. Mungu hajaona kama umeanguka ndani ya shimo, bado ameendelea kupa uhai. Anajua mbeleni wewe utakwenda kuwa Yusufu wake. Anajua ameandaa siri kubwa ambazo alizoziandaa kwa ajili ya Yusufu. Huyu ndiye Mungu ambaye anamtumikia Bwana. Huyu ndiye Mungu ambaye asubuhi hii tumekuja mbele yake. Huyu ndiye Mungu ambaye neno lake ni uzima. Huyu ndiye Mungu ambaye ni Alfa na Omega. Huyu ndiye Mungu anayesema na wale waliokata tamaa. Huyu ndiye Mungu anayechoma magonjwa yaliyoshindikana. Una ugonjwa gani ambao umeshindikana ndani yako? Una ugonjwa gani ambao umeshindikana ndani yako? Umetengwa na watu wangapi? Umetengwa na watu wangapi? Umefanyiwa mabaya na watu wangapi? Waliokufanyia mabaya leo wako wapi? Wanajionaje? Yamkini wanatembea wakijua kwamba umeangamia. Wanatembea wakijua kwamba hutainuka tena. Wanatembea wakijua kwamba umefika mwisho. Wanatembea kabisa, wanatembea wakijitambua. Lakini nataka nikwambie jambo moja ambalo Roho wa Mungu amenipa asubuhi ya leo, kwamba kuna siri ameificha mbele yako, na ni hivi karibuni mwana wa Mungu aliye hai aliyemwacha msaidizi wake Roho Mtakatifu anakwenda kutenda kitu ambacho saa si nyingi neema ya Bwana inakwenda kusema na mtu unayemsikia saa hii. Saa si nyingi machozi anayaruhusu Mungu kwako ili ulie, kwa maana kuna kicheko kinakuja. Jesus. Bwana anasema piga kelele, anasema piga kelele, ndiye uchungu utoke ndani yako. Anasema Mungu ndiye uchungu utoke ndani mwako. Hajaruhusu Mungu watu walie. Mungu anajua unapolia, anatoboa madirisha, anasikia sauti za vilio hivi. Mungu anasikia sauti za vilio hivi sasa hivi. Malaika wanasikia sauti za vilio. Malaika wanasikia sauti za vilio. Hayo ni maumivu yako. Kuna maumivu yako ndani ya mwili wako. Kuna magonjwa yameshindikana kupona kwako. Kuna mawazo ya umaskini uko nayo. Kile ambacho umekuwa ukikipata bado na chenyewe kinaendelea kuangamia. Lazima ulie mbele za Bwana. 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 Kuna saa ambayo Mungu anapoachilia utukufu wake, naona malaika wake wanashuka, naona malaika wake wanashuka. Bwana Yesu, utukufu na sifa ni vyako Mungu. Umeficha yaliyoko ndani ya mioyo yetu Bwana. Umeficha yaliyoko ndani ya mioyo ya mwanamke. Umeficha yaliyoko ndani ya mioyo ya mwanaume. Lakini Mungu, kuna saa na majira ambayo unahitaji wewe ujitukuze Bwana. Mungu analia na wale waliao. Mungu analia na wale waliao. Unapolia saa hii ujue kwamba moyo wa Mungu unaumia. Unapolia saa hii ujue unaumia na Mungu wako. Mungu hajakuacha. Mungu hajakuacha. Binadamu amekuacha. Mungu hajakutenga. Binadamu amekutenga. Mungu hajakutendea mabaya. Binadamu amekutendea mabaya. Mungu hajawahi kusema neno la uongo mbele kwa ajili yako. Binadamu amekusemea uongo. Saa yako kusema na Majira ya Mungu anasikia sauti za vilio. Kuna siri ya machozi yako. Kuna siri ya machozi yako. Kuna siri katika kilio unacholia leo. Kuna siri kubwa katika maumivu unayoyapata. Kuna siri kubwa kwa wale waliokuacha. Kuna siri kubwa ya kutengwa na binadamu, lakini bado Mungu akaendelea kuachia uhai. Binadamu anakutenga, Mungu anakuachia uhai. Binadamu anakusema vibaya, Mungu bado anakulinda. Binadamu anaamua kuua, Mungu bado anakuponya. Binadamu anakuangamiza, Mungu bado anakuinua. Kuna siri, kuna siri, kuna siri, kuna siri ya Mungu, kuna siri ya Mungu. Unapofunuliwa siri ya Mungu, ujue kuna baraka zinakuja mbele yako. Unapofunuliwa siri ya Mungu, ujue Mungu anataka kutofautishe kutoka mahala ulipo. Ujue Mungu anataka kupeleka mahala pengine. Ujue Mungu anataka tengeneza historia mpya. Ujue Mungu anataka akufanyie jambo lingine jipya. Kuna siri. Kuna siri katika kuumia. Kuna siri katika kuumia. Wote katika Biblia, nimesoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, walioumia sana ndio waliobarikiwa sana. Nimesoma kitabu cha Mungu kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, walioumia sana, walioumizwa sana ndio waliobarikiwa sana, ndio walioinuliwa sana. Leo kuna historia mpya Mungu anatengeneza kwenye maisha yako. Leo kuna neema mpya Mungu anatengeneza kwenye maisha yako. Historia na mtu asiyekuwa na historia. Andika hili jambo. Andika hili jambo. Mungu hawezi kutengeneza historia kwa mtu asiyekuwa na historia. Kwenye daftari la Biblia. Mungu hawezi kutengeneza historia kwa mtu asiyekuwa na historia. Mungu anatengeneza historia kwa mtu aliyekuwa na historia. Mungu hawezi kulia na mtu ambaye halii. Mungu analia na anayelia, na Mungu anafurahi na anayefurahi. Historia ya machozi ulionayo leo inakwenda kuwa historia ya furaha inayoanza leo. Hili ni jambo ambalo nilikuwa kwa sababu ni jambo la kinabii. Neno la kinabii ambalo Mungu ananipa. Hili ni neno la kinabii ambalo Mungu ananipa. Kwamba historia ulionayo leo, historia ya maumivu ulionayo leo, ndiyo historia ya furaha inayokuja kwako. Historia ya ugonjwa ulionao leo ndiyo historia ya uzima unaokuja kwako. Historia ya umaskini uliyokuwa nayo leo ndiyo historia ya utajiri unaokuja kwako. Historia ya kutengwa ulionayo leo ndiyo historia ya kupendwa na watu wanaokuja mbele yako. Historia ya ukiwa ulionao, historia ya ukiwa ulionayo, historia ya ukiwa ulionayo. Unajua ukiwa ni bora ukaumwa ugonjwa, sababu ugonjwa unatibika, lakini ukiwa hautibiki. Ndio maana kwa wenzetu walioendelea, watu ambao ni wakiwa, yani hawana furaha, hawana mtu wa kumfurahisha, huwa wanapenda kulazwa vitandani. Analazwa kitandani. Hebu kimbia, kimbia mara moja, nabii wa Mungu Daniel. Yaani mtu mkiwa lala pale kitandani.
Mtu mkiwa, angalia jinsi mtu mkiwa anavyopata shida. Ukikosa pesa, wewe ni mkiwa wa pesa. Ukikosa kazi, wewe ni mkiwa wa kazi. Ukikosa biashara, wewe ni mkiwa wa biashara. Sasa mtu ambaye mara nyingi ni mkiwa, lala kifudifudi. Mtu ambaye mara nyingi ni mkiwa, kwa wenzetu walioendelea, wanachokifanya ni kumlaza kitandani, alafu wanaanza kumsqueeze mwili wake, angalau kufanya mishipa yake iweze kuruhusu damu itembee, lakini pia asikie raha ya aina fulani katika mwili, maumivu yaliyopo yaweze kutoka, kwa sababu mwili wa mtu mkiwa ni mwili ambao unahifadhi maumivu bila kupigwa. Kunakuta wanakwenda kila kiungo cha mwili wanakishika, wanakishika, wanakuja mpaka katika mikono, wanachezea kidole kimoja baada ya kingine, wanachezea kidole kimoja baada ya kingine, wanachezea mkono vizuri kabisa huku, wanachezea, wanavuta. Huyu ni mtu ambaye hana msaada, ni mkiwa, hana cha kufanya katika maisha, amejaa magonjwa, amejaa umaskini, amejaa mawazo. Unakwenda naye taratibu, unakwenda naye taratibu, unakwenda naye taratibu. Inakuchukua muda, inakuchukua muda kutengeneza mwili wa mtu ambaye ni mkiwa. Inakuchukua muda kutengeneza furaha kwa mtu asiyekuwa na furaha. Inakuchukua muda kutengeneza raha kwa mtu asiyekuwa na raha. Wangapi hapa hawana raha? Wangapi hapa hawana furaha? Wangapi hapa hawana amani japo wamefika kanisani? Wangapi hapa wanakosa vile wanavyohitaji japo wanavihitaji sana? Wangapi hapa hawana afya njema lakini wanahitaji kuwa wazima? Lakini ngoja nikwambie jambo moja. Mbele za Mungu, Mungu anakuhesabu wewe kama ni mhitaji. Mbele za Mungu, Mungu anakuona wewe kama ni mkiwa. Sasa ngoja nikwambie siri hapo sasa. Anashughulika na wewe kama vile mgonjwa huyu alivyo mahali hapa, kwa sababu umeshafikia hatua mbaya. Kwa hiyo kuna wakati anaanza tu na mbavu, anakwenda taratibu. Kuna wakati anakuja na uti wa mgongo, kuna wakati anashughulika na shingo, kuna wakati anashughulika na shingo, kuna wakati anacheza na kichwa chako hapa. Hebu shika kichwa cha mwenzako hapa mbele uone anajisikiaje. Uone anajisikiaje. Hebu mshike mkono wake pia, alafu mfanye hivi tu vidole, fanye hivi vidole. Eti mama, hebu nyewe wawili simameni. Eti mama Juliana, wakati huyu anafanya hivi vidole unajisikiaje? Unajisikia raha? Kabla hajafanya hivyo vidole ulisikia raha? Ulikuwa unasikia kawaida. Eti na wewe uliyekuwa unafanya hivi vidole, wewe ulikuwa unajisikiaje? Kumbe kuna wakati katika maisha.
Huwezi ukajifanyia jambo mwenyewe, lazima uwe na mtu mwingine anayetakiwa kulifanya kwako. Mikono yako haiwezi kuna wakati ikakufanyia jambo wewe peke yako. Maarifa ulionayo wewe kuna wakati yanafika mwisho, unahitaji mtu mwingine. Miguu yako imetembea sana, kuna wakati unahitaji ije nguvu nyingine isaidie pale ambapo miguu yako imefika bila mafanikio. Kuna jambo nguvu nyingine ije itende jambo litendeke. Leo kuna nguvu ya asali ya kwenda kuingia kwenye maisha yako. Unapofika mwisho, pale palipo mwisho wako ndipo palipo mwanzo wa Mungu kutenda. Kama wewe leo umefika mwisho, hapo ulipofikia mwisho, hapo hapo ndipo Mungu anapoanzia kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo kwa namna moja ambayo ni ya mwisho na tunaweka sahihi ni kwamba maisha yako hayajafika mwisho, ila mafanikio yako yalikuwa yamefika mwisho. Na kama maisha yako hayajafika mwisho, basi ujue kwamba kuna mafanikio mapya yanaanza leo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu, asubuhi ya leo jua linachomoza, ukuu wako unaonekana, mamlaka yako inaonekana, sifa na utukufu wako vimejaa katika dunia. Wakuu wako katika madhabahu yako, mitume na manabii, walimu na wainjilisti, pamoja na wachungaji, saa hii wanasema na wewe. Hii ni saa ya pekee ambaye Mungu mwenye milele ninashuka mbele zako na kuinulia mikono yangu, na kuinulia mikono yangu, na miguu yangu imesalenda katika ardhi yako, ya kwamba Jehova, kuanzia leo kila neema katika maisha yangu iliyokuwa imefungwa inakwenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Kila agano la kuzimu lililokuwa linaniangamiza kwa kuweka magonjwa, kwa kuleta mikosi, kwa kufunga baraka, kwa kunitengenezea tuhuma, kwa kuniwekea hofu, kuanzia hivi leo inakwenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Inakwenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Ee Mungu wa Ibrahimu, walinilaza chini wakaona nimefika mwisho, walinilaza chini wakaona nimefika mwisho. Kuanzia hivi sasa napoinuka mahali hapa, kila aina ya udhoofu uliokuwa kwangu, kila aina ya udhaifu uliokuwa kwangu, kila aina ya umaskini uliokuwa kwangu, kila aina ya magonjwa na mikosi na mabalaa vilivyokuwa kwangu, kila aina ya roho ya kushindwa iliyokuwa kwangu, kuanzia sasa naiacha mahali hapa kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, nimekusubiria sana, nimeweka kichwa changu juu ya ardhi yako, nimekuwa nikikulilia. Mungu unisikie, Mungu unione. Kuanzia leo machozi yangu yaliyodondoka katika ardhi hii, napoinua kichwa, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Eliya, Mungu wa Elisha, Mungu wa Daudi, Mungu wa Nyakia, kuanzia sasa kichwa changu sio tena mahala pa mwenda wazimu, kichwa changu sio tena madhabahu ya kuzimu, kichwa changu sio tena hekalu la shetani, kichwa changu sio chini, kichwa changu sio tena mahali pa laana. Mawazo ya laana hayatakaa tena.
Katika kichwa changu, magonjwa ya kutupiwa, magonjwa ya makaburini, magonjwa yanayosambazwa na majini, magonjwa ya kuenezwa, kuanzia leo ndani ya kichwa changu na katika mwili wangu hayataingia tena, hayatafanya kazi tena kwa jina la Yesu. Magonjwa yoyote yaliyopandwa kwenye mwili wangu yakaniweka chini, nikalala chini, nikaacha kazi, nikawa mgonjwa, nikajikunja, nikapelekwa hospitali, nikalazwa, nikalia sana. Lakini leo Mungu wa Ibrahimu, kila ugonjwa uliokuwa ndani yangu, kila ugonjwa uliokuwa unaniweka chini, kila ugonjwa uliokuwa unataka kutoa roho yangu, kwa jina la Yesu, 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 kama Daudi alivyoomba akigaragara, kama Daudi alivyoomba akigaragara, kama Daudi alivyoomba akigaragara, leo kila ugonjwa, leo kila laana, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, kwa jina la Yesu, toka ndani yangu, kwa jina la Yesu, toka ndani yangu, kwa jina la Yesu, toka ndani yangu, kwa jina la Yesu. Leo kila laana niliyotengenezewa, kila laana niliyotengenezewa, kila magonjwa niliyotengenezewa, kila uchawi niliyorogwa, kwa jina la Yesu, kuanzia leo unatoka, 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 toka, toka, toka! Roho ya umaskini toka ndani yangu, roho ya kushindwa toka ndani yangu, roho ya magonjwa toka ndani yangu, roho Kwa jina la Yesu, toka, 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 toka! Wewe kuzimu, achia mbingu. Wewe kuzimu, achia miguu yangu, achia miguu yangu, achia miguu yangu, achia miguu yangu, achia mikono yangu, achia mikono yangu, achia mikono yangu, achia tumbo langu, achia tumbo langu. Wewe kuzimu, achia tumbo langu. Wewe kuzimu, achia tumbo langu. Kila maumivu yaliyokuwa ndani ya tumbo, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Kila maumivu yaliyokuwa yametapakaa kwenye mwili wangu, kuanzia kwenye kichwa, kuja kwenye shingo, kuja kwenye kifua, kuingia kwenye tumbo, kuja kiunoni, kwenda kwenye mapaja, kuja kwenye miguu, kuja kwenye miguu, kuanzia saa hii nakuamuru mara moja, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia mara moja, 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 achia huyu mtu, achia huyu mtu, achia huyu mtu, achia huyu mtu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila agano la kuzimu lililokuwa limetengenezwa kwa ajili ya maisha yangu, kila kaburi lililokuwa limechimbwa kwa ajili ya uzao wangu, kila kaburi lililokuwa limechimbwa kwa ajili ya uzao wangu, kuanzia saa hii nalifukia kwa jina la Yesu. Fukia hilo kaburi, fukia hilo kaburi, fukia hilo kaburi kwa jina la Yesu, fukia hilo kaburi kwa jina la Yesu. Fukia roho ya makaburi, fukia roho ya makaburi, fukia roho ya makaburi, fukia roho ya makaburi. Yanda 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 yanda. Chochote katika maisha yako kilichokuwa kimefungwa kuanzia saa hii kinafunguliwa kwa jina la Yesu. Kilichokuwa kimezikwa kuanzia saa hii kinatoka ndani ya shimo, kinatoka ndani ya shimo, kinatoka ndani ya shimo. Kila neema yako, kila afya yako, kila biashara yako, kila kazi yako, kila ndoa yako iliyokuwa imezikwa ndani ya kaburi la kuzimu, ndani ya shimo la kuzimu, kuanzia hivi sasa, toka ndani ya hilo shimo, toka ndani ya hilo shimo, toka ndani ya hilo shimo. Na kuamuru mara moja, wewe mkuu wa kuzimu, wewe mkuu wa anga, kata kata mkuu wa anga, kata kata mkuu wa anga, Mawasiliano ya kuzimu saa hii yanakatika. Kila mawasiliano ya kuzimu saa hii yanakatika. Kila mawasiliano ya kuzimu saa hii yanakatika. Kila agano la makaburi, kila agano la miti, kila agano la bahari, kila agano la njia panda, kila agano la chini ya mito, kila agano la chini ya ziwa, kila agano la njia panda, kila agano la makaburi, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia huyo mtu mara moja, achia huyo mtu mara moja, achia hii neema, achia hii neema, achilia neema yangu, achilia neema yangu, achilia neema ya watu hawa, achilia neema ya watu hawa, achilia neema ya watu hawa, achilia neema ya watu hawa kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Kuna vitu vinafunguka sasa hivi. Kuna vitu vinafunguka sasa hivi. Kuna vitu vinafunguka sasa hivi. Kuna neema inaingia ndani yako. Kuna vitu vinaingia ndani mwako. Unakwenda kutengeneza jambo jipya. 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 Leo tunaomba. Leo tunaomba. Sasa hivi tunaomba. Sasa hivi tunaomba. Sasa hivi tunaomba. Sasa hivi tunaomba. Mwenye biashara unaomba. Mwenye biashara unaomba. Mwenye biashara unaomba. Mwenye kazi unaomba. Mwenye kazi unaomba. Mwenye ndoa unaomba. Mwenye kujenga nyumba unaomba. Mwenye watoto kusoma unaomba. Endelea kuomba sahi. Endelea kuomba sahi. Endelea kuomba sahi. Haya, haya, omba. Omba katika ulimwengu wa roho. Omba katika ulimwengu wa roho. Omba katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu unamwambia Mungu anatengeneza. Kuna vitu Mungu anavitengeneza sahi. Kuna vitu Mungu anatengeneza kwa watoto wako. Kuna vitu Mungu anatengeneza kwenye ndoa. Kuna vitu Mungu anatengeneza kwenye ndoa. Endelea kutengeneza. Tengeneza. Ni saa ya matengenezo. Kila sumu iliyokuwa ndani ya mwili sasa hivi inatoka. Kila sumu iliyokuwa ndani ya mwili saa hii inatoka. Saa hii inatoka. Saa hii inatoka. Kila sumu iliyokuwa ndani ya mwili saa hii inatoka. Kila agano iliyokuwa kwenye maisha yako saa hii linatoka. Saa hii linatoka. Kila agano la kuzimu na kuamuru mara moja agano, na kuamuru mara moja agano. Achilia watu hawa saa hii. Achilia watu hawa saa hii. Achilia watu hawa saa hii. Wewe agano la kuzimu, wewe agano la kuzimu, wewe magonjwa ya kupanda, wewe magonjwa ya kupanda, umaskini wa kutengeneza, umaskini wa kutengeneza, mafarakano ya kutengeneza, kuanzia hivi sasa, achilia maisha ya mtu huyu, achilia maisha ya mtu huyu, achilia maisha ya mtu huyu. Haya, unashuka moto sasa, unashuka moto sasa. Huo ndio moto ulao. Unashuka moto sasa, unashuka moto sasa. Ah, siri za Bwana, ah, siri za Bwana, ah, siri za Bwana. Moto wa Bwana unashuka sasa hivi. Moto wa Bwana unashuka sasa. Moto wa Bwana unashuka sasa. Unawaka kwenye ardhi ya Mungu. Moto wa Mungu unawaka sasa. Moto wa Mungu unawaka sasa. Ardhi yote inawaka moto. Ardhi yote inawaka moto. Ardhi yote inawaka moto. Sasa choma nikuchome shetani. Choma nikuchome shetani mpaka uachie. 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 Achia mara moja. Achia mara moja. Achia mara moja kuzimu. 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 Achia mara moja. Hii ni saa ya Bwana. Mishale ya Mungu inatoka. Mishale ya Mungu inatoka. Mishale ya Mungu inamiminika. Mishale ya Mungu inamiminika. Waliokuwa wamefungwa, mishale ya Mungu inatoka. Mishale ya Mungu inatoka. Naachilia risasi za Bwana. Naachilia risasi za Bwana. Naachilia risasi za Bwana. Naachilia risasi za Bwana. Hautavumilia wewe kuzimu. Hautavumilia wewe kuzimu. Hautavumilia wewe kuzimu. Achilia saa hii, achilia. Achilia mara moja, achilia. Achilia mara moja, achilia. Achilia mara moja, achilia. Achilia mara moja, achilia. Kuzimu achilia mara moja. Kuzimu achilia mara moja. Leo ni siku ya asali. Leo ni siku ya asali. Waliokuwa wamefungwa sasa wanafunguliwa. Waliokuwa wamefungwa sasa wanafunguliwa. Waliokuwa wamefungwa sasa wanafunguliwa kwa jina la Yesu. Washa moto Bwana Yesu. Washa moto Bwana Yesu. Washa moto Bwana Yesu. Haya, waliokuwa wamelishwa sumu, anza kutapika mara moja. Anza kutapika mara moja. Anza kutapika mara moja. Waliokuwa wamelishwa sumu, anza kutapika mara moja. Anza kutapika mara moja. Waliolishwa vyakula usingizini, waliolishwa vyakula usingizini, anza kutapika mara moja. Naligusa tumbo lako, naligusa tumbo lako, naligusa tumbo lako, naligusa tumbo lako, Fire! Holy Ghost, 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 fire! Holy Ghost. Achilia tumbo, achilia, achilia, achilia tumbo, achilia, achilia tumbo, achilia, achilia tumbo, achilia, achilia, achilia tumbo, achilia, achilia, achilia tumbo, achilia, achilia, achilia tumbo, achilia, achilia. Tapika kila agano lililoko ndani ya mwili wako, unatapika saa hii. Unatapika sasa hivi, unatapika, wanatapika, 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 wanatapika. Kila nguvu iliyoko ndani ya mwili wako toka, kila nguvu iliyoko ndani ya mwili wako toka, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Wewe shetani uliyekuwa umekamata miguu, achilia saa hii. Uliyekuwa umekamata kichwa, achilia saa hii. Uliyekuwa umekamata kichwa, achilia saa hii. Haya, omba ukiinua mikono, omba ukiinua mikono. Kuna vitu vinatoka ndani ya mwili, kuna vitu vinatoka ndani ya mwili. Kuna watu wanapokea saa hii, kuna watu wanapokea saa hii. Kuna nguvu inashuka, kuna mamlaka inashuka, kuna mamlaka inashuka. Kuna watu wanaguswa mikono, kuna watu wanaguswa mikono, kuna watu wanaguswa mikono. Naona wengine wanaenda chini, naona wengine wanaenda chini, naona wengine wanaenda chini, naona wengine wanaenda chini, naona wengine wanaenda chini. Hao wanakwenda chini, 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 hao wanakwenda chini. Omba, omba ukiwa umeinua mikono, omba ukiwa umeinua mikono, omba ukiwa umeinua mikono. Kuna nguvu ya ajabu inashuka, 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 kuna mamlaka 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 inashuka. Pokea sasa, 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 pokea sasa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila bakuli la kuzimu halitabaki na maji, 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 kwa jina la Yesu. Oh, katika kitabu cha Isaya 49 mstari ule wa 8 kwenda mpaka mstari wa 11. Neno la Mungu mahali hapo linasema, Bwana asema hivi. Naomba tuende wote kwa pamoja. Bwana asema hivi. Bwana asema hivi. Wakati uliokubalika nimekujibu. Wakati uliokubalika nimekujibu. Na siku ya wokovu nimekusikia. Nami nitakuhifadhi. Sema Bwana Yesu, wakati uliokubalika ni leo na sasa na kuendelea. Naomba unijibu. Nahitaji majibu leo kupitia asali ya leo, nipate majibu kuanzia nitakapoilamba, kuanzia nitakapoimeza. Maisha yangu yaliyokuwa yamemezwa na mkuu ya kuzimu atayatapika na yatamezwa na Roho Mtakatifu, ataachilia baraka kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, na siku ya wokovu niliangushwa na shetani, naye akanifunga. Leo ni siku mpya ya wokovu wako, nawe Bwana wa majeshi utanisaidia. Nawe Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Elisha, Eliya na Nyakia, kuanzia leo utanihifadhi. Sema Mungu unihifadhi, Mungu unihifadhi, Mungu Hifadhi. Nilipokuwa nimetekwa, nilipokuwa nimeangushwa, nilipokuwa nimekunjwa, nilipokuwa nimekalishwa, nilipokuwa natembelea magoti, nilipokuwa naumia kwa kutembelea magoti, nilipokuwa natembea kwa makalio, nilipokuwa nateswa kitandani, nilipokuwa na shida ndani ya nyumba, nakosa kazi ya kufanya, nalia asubuhi, usiku na mchana, nalia jioni, alfajiri na alasiri. Kuanzia leo, Mungu wa Ibrahimu, nikiwa nimekaa mahali hapa, nainua mikono yangu ya kwamba kila mamlaka, kila uwezo wa kuzimu, kila kuhani wa kuzimu, kila madhabahu ya kuzimu iliyokuwa imeniteka, iliyokuwa imeshiriki na kila agano la kuzimu iliyokuwa limetengenezwa kwa ajili yangu na uzao wangu, kuanzia hivi sasa, oh Jehova, miguu yako ninaikunguta minyororo yote ya kuzimu iliyokuwa imenifunga, ninaifungua kwa jina la Yesu. Minyororo yote ya kuzimu iliyokuwa imenifunga mikono, kuanzia hivi sasa ninaifungua, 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 ninaifungua. Waliokuwa wamekamata koromeo langu kwa ajili ya kutoa roho yao, waliokuwa wameweka magonjwa, wamekamata koromeo langu wakiwa wanataka nife, kuanzia hivi sasa mateso walionifanyia kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia majira haya Jehova, koromeo langu limeteseka sana, moyo wangu umeteseka sana, figo zangu zimeteseka sana, ini langu limeteseka sana, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, Mungu Jehova, roho yangu haitatoka tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mamlaka ya kuzimu iliyokuwa imeshika koo langu, kwa jina la Yesu, kuanzia hivi sasa imeachia roho wa mauti aliyekuwa amepandwa ndani ya mwili wangu, kwa jina la Yesu. Roho wa utasa, roho wa kushindwa, roho wa magonjwa, roho. Mwambie jirani yako tuko kwenye operation ya Bwana. Na Mungu anasema nitakutoa uwe agano la watu hao ili kuiinua nchi hii. Mungu anakwenda kukutoa wewe kuanzia leo. Unakwenda kuwa agano la kuinuliwa kwa familia yako. Unakwenda kuwa agano la kuinuliwa kwa ukoo wako. Unakwenda kuwa agano la kuinuliwa kwa ndoa yako iliyokuwa imeanguka. Unakwenda kuwa agano, kila biashara ya ndugu yako utakayoiombea inainuliwa kwa jina la Yesu. Ndugu zako ambao walikuwa wanatafuta kazi hawapati kazi, neno la Mungu linasema nitakutoa uwe agano la watu hao ili kuinua nchi hii. Wote waliokuwa hawana kazi leo ukitaja majina yao wanakwenda kupata kazi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Sema Bwana Yesu, ninakwenda kuwa agano la kuinuliwa kwa watu wangu, kwa uzao wangu, kwa ndoa yangu, kwa kazi yangu, kwa watoto wangu, kwa elimu ya uzao wangu, Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, kuanzia sasa napokea nguvu, napokea mamlaka, napokea ukuu wako, napokea baraka, napokea neema, napokea funguo za kazi, napokea funguo za cheo, napokea funguo za ndoa, napokea funguo za nyumba, napokea kiwanja kwa jina la Yesu, napokea gari kwa jina la Yesu, napokea afya kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Hapa ananiambia linakuwa ni baraka kwa maisha ya mtu aliye mahali hapa.
Amen.
Kuna neno Mungu anasema mahali hapa sasa hivi linakuwa baraka kwa mtu leo.
Amen.
Nikwambie kitu. Kwa jinsi Mungu anavyonitumia kiajabu, ndivyo Mungu anavyokwenda kufanya maisha yako yawe ya ajabu. Hayatakuwa ya ajabu kwa mateso, yatakuwa ya ajabu kwa baraka.
Amen.
Hayatakuwa ya ajabu kwa kuchekwa, yatakuwa ajabu kwa watu kukushangaa, umefanya fanyaje mpaka umefikia hapo.
Amen. Amen.
Hayatakuwa ya ajabu kwa kukopesha wachache, na hayatakuwa ya ajabu kwa wewe kukopa, yatakuwa ya ajabu kwa Roho wa Mungu anaingia ndani mwako, unaanza kufunguliwa milango. Kupitia katika milango hiyo Mungu ananionyesha watu wanakwenda kujenga ufalme wa kukopesha.
Amen.
Tuko nikwambie siri. Nikwambie siri. Siri moja. Kwambie siri. Unadhani kwa nini waliniita nabii wa ajabu? Kwa sababu watu wamepita sehemu nyingi. Kila mtumishi Mungu amempa karama yake.
Amen.
Na karama alionayo amepewa na Mungu. Amen.
Amen.
Lakini kwa tofauti kabisa, mimi Mungu amenipa karama ambayo ni ya kiajabu.
Amen.
Hii karama ambayo ni ajabu ndio ambayo kuanzia leo unapokupa asali, unapoilamba hii asali leo, kuna mambo ya ajabu ambayo ni ya baraka yataanza kwenda kutendeka kwenye maisha ya mtu.
Amen. Amen.
Wanangu ambao Mungu amenipa katika ulimwengu wa roho wataishi maisha ya ajabu kama baba yao nilivyopewa karama ya ajabu.
Amen. Amen.
Ndio maana watu mlioko mahali hapa, jitahidi sana, jitahidi sana. Mwaka huu piga picha nyingi uzitunze zaidi ya miaka mingine yote.
Amen.
Sababu baada ya mabadiliko makubwa yanayokuja kwenye maisha yako, picha hizi utakuwa unawaonyesha watu nilikuwa hivi.
Amen. Nakwenda kuwa mabilionea.
Baada ya baraka nyingi ambazo zinakuja kwenye maisha ya mtu anayetazama sasa hivi, baada ya kuinuliwa kwenda mahali ambapo hukutarajia,
Amen.
baada ya kupata vile ambavyo ulikuwa unaona ni ndoto za abunuwasi,
Amen.
piga picha.
Amen.
Mwambie jirani yako, piga picha.
Piga picha.
Zihifadhi, zitakuwa ni ukumbusho wa maajabu yasiyochanganya watu.
Hifadhi. Takuwa ni ajabu sana.
Zitakuwa ni ukumbusho na maajabu wa Mungu wa Nabii Nyakia. Zitakuwa ni ukumbusho wa maajabu ya Mungu anayetenda ndani ya Nabii Nyakia.
Amen. Amen. Amen.
Najua kiliyopita nilimpa mtu mmoja rufaa, alikuwa amelala kitanda kile pale, akamwambia nenda Muhimbili wakupime kipimo fulani.
Niletee majibu. Ndio tatizo lako. Nikafanya vipimo kabisa vizuri kabisa.
Amen.
Unajua ninapokuwa nafanya vipimo pale kitandani, ninapokuwa namfanyia mtu vipimo, sipeleki mikono kama ninavyotaka. Mikono yangu inakuwa inavutwa.
Amen.
Ndio maana sipeleki mkono kila sehemu, na huwa sipitishi mkono kila sehemu ya mwili wa mtu.
Amen.
Amen. Anapokuja mtu, napoanza kumfanyia vipimo, kwa mfano, mleteni yule pale, mleteni akiwa kwenye kitanda hivi. Kuna vitu unaweza ukawa navyo wewe mwenyewe mhusika, mpaka wewe mwenyewe unavishangaa. Unajua kisichokuwa chako ukikipata unakishangaa kwanza, baadaye ukizoea ndio unaona kama ni cha kwako. Ndio maana katika maisha kisichokuwa chako usikizoee kabisa.
Amen.
Kwa mfano, huyu kama alivyolala, mnapokwenda kumfanyia scan, mnapofanya hivi mikono yangu, mara nyingi utaniona wewe unanichunguza vizuri, huwa nafanya hivi mikono. Mnapofanya hivi mikono, huwa naona kuna nguvu inashuka kutoka juu.
Amen.
Ile nguvu inapokuja huwa inajaa kwenye mikono. Kuanzia hapo sasa, mkono huu nikikupa ushike hauwezi, na mkono huu nikikupa ushike hauwezi.
Amen.
Kuna siku mwana wa nabii mmoja nilikuwa nafanya hiyo operation, nikamwambia nishike hivi mkono, alienda chini. Nikianza kumfanyia mtu hapa scanning, nikawaita wanaume 10. Baada ya kufanya scanning nikamwambia nishikeni huu mkono kuanzia hapa, wote wanakwenda chini.
Amen.
Kwa hiyo mtu kama yuko pale, napoweka nia kwamba tunapofanya hivi kwamba sasa nakwenda kumfanyia scanning, mkono wangu kutoka hapa ulipo unavutwa mahala pa kwenda kuanzia. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa amekuja hapa anasema anauma kiuno. Kuna uwezekano nisianzie hapa kwenye kiuno. Tatizo linaweza likawa liko kwenye kichwa. Kwenye kiuno ni matokeo.
Amen.
Kwa hiyo huu mkono, vidole hivi vya mbele vyote vinavutwa, vinaelekezwa hapa. Nikifika hapa vidole, ndo sasa hapa mikono sasa inaruhusiwa kuwa huru, inakwenda inakwenda, na kila ninachokifanya, ukiona nimefanya hivi, ujue kabisa kwamba vidole vyangu vimeachanishwa, si mimi nayeachanisha. Ukiona ninafanya hivi, ujue mkono wangu unazungushwa, si mimi nayeuzungusha. Kwa hiyo naposhuka hivi, naposhuka, nikifika hapa kama ndo napoishia, ile nguvu ndani ya mikono inatoka yote. Kwa nguvu ile ikitoka, naisikia mikono inakuwa ni nyepesi, alafu inajisukuma yenyewe kurudi nyuma.
Amen.
Kwa nakuwa tena sina mbwembwe za kuendelea kumfanyia mtu kitu chochote. Kwanza unapofanya vile unakuta mpaka jasho linatoka ndani ya mwili. Yaani kitendo cha kufanya hivi, unakuta mpaka jasho linatoka ndani ya mwili.
Maana yake ni kwamba mikono hii inakuwa imebeba uzito ambao uzito wa hii mikono unakuwa unalingana na uzito wa mwili wa huko.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana ninapofanya hivi, nikimaliza ule uzito uliokuwa umejaa ndani ya mikono unatoka wote, naona mikono inarudi.
Amen.
Hiyo neema ndio ambayo Roho wa Mungu amenipa leo.
Amen.
Kwangu mimi itatenda kazi kwa kufanya kazi kwa watu wengine huko. Kwako wewe kupitia kwenye asali ya leo, ninakwenda kuanza kufanya kazi taratibu kwenye kurejesha maisha yako yawe matamu kama asali.
Amen. Amen.
Na ndio maana kama mtakumbuka niliwaambia msije na watu. Nadhani mimi sitaki sadaka. Nataka. Na mtu asiyetaka hela dunia.
Amen. Amen.
Kwa sababu ni maagizo unapewa. Kila kijiko kimoja ninachokichota ninapokuja kukupa wewe, uzito wa mkono uliochota kile kijiko unalingana na uzito wa mwili mwingine wote uliobaki. Kwa hiyo ile kazi inakuwa si kazi ndogo. Maana yake kwamba inabidi ulazimishe huu mkono ulivyo mzito uinue uende kwa yule mtu apokee kile alichokipokea. Ndio maana mimi unikutaki kuombea ombea watu. Unaniona mimi naombea watu? Siombei ombei sana. Sababu mikono yangu nikiinua hivi mkono wangu kukuwekea unageuka. Unajaa nguvu nyingine. Lakini leo unakwenda kwa chanzo cha baraka kwenye familia yako. Wale wanaofanya biashara ndogo ndogo sana, biashara ndogo ndogo mno, simama. Unajua kama unafanya biashara ndogo sana, inua juu mikono, inua juu mikono. Sema Bwana Yesu, leo siku hii, saa hii, majira haya ya mwezi huu na mwaka huu, mikono yangu inajifungamanisha na mikono ya neema iliyopo juu na ndani ya nabii wa Mungu James Nyakia. Kuanzia leo, agano la baraka lililo juu ya mikono yako linaingia kwako kwa jina la Yesu. Na kuanzia leo sitakuwa na biashara ndogo, tainuliwa kwenda juu. Amen. Kuna watu mnaanza kupata mitaji mikubwa,
Amen.
na Jumapili mtaanza watu kuja kutoa hapa shuhuda, mnaanza kupata mitaji mikubwa.
Amen.
Nataka wale wenye biashara kubwa waende juu. Wenye biashara kubwa simama. Unajua una biashara kubwa. Inua mikono yako. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo biashara yangu inakwenda kuongezeka maradufu kwa jina la Yesu. Amen. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Wale ambao wana biashara za kati, si ndogo si kubwa, simama. Si ndogo si kubwa, simama. Inua juu mikono yako. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo biashara yangu haitakuwa chini tena, haitakuwa ya kati tena, inainuka kwenda juu kwa jina la Yesu. Amen. Mungu amebariki kanisa zima.
Amen. I receive.
Mstari wa 9 anasema, Wa 9 ndipo mahala ambapo nasikia kengele inagonga kichwani. Isaya 49 mstari wa 9. Nasikia kengele inagonga. Mungu anasema matamki haraka. Na Mungu anasema kuambia waliofungwa haya tokeni, na hao walio katika giza haya lionyesheni. Watajilisha katika njia, na juu ya majabali watapata malisho. Nani anajua maana ya neno jabali? Nani anajua maana ya neno jabali? Yes. Tusaidie maana ya neno jabali. Mwamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Jabali maana yake ni mwamba ambao umetapaka. Mwamba ambao umetapaka, umetanda. Wale ambao mmekuwa na matatizo ya muda mrefu, matatizo yasiyokoma, leo ni siku ambayo Mungu anakukumbuka.
Amen.
Wale ambao mmekuwa na magonjwa, unatibiwa huu, unakuja ugonjwa huu, unapona huu, unaanza ugonjwa huu. Wale ambao mmekuwa na biashara, unafanya biashara hii inakufa, unaanza biashara hii. Leo Mungu anaanza jambo jipya kwenye maisha yako.
Amen. Napokea kwa jina la Yesu.
Maana nabii niwaambie, niwaletee neno lako, anasema kuambia waliofungwa, haya tokeni. Hebu sema tokeni. Sema tena, tuliofungwa kuanzia leo tutoke, twende popote, tutakutana na jabali, tutabarikiwa kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo tutoke twende popote,
Sema kuanzia leo sitaona njaa wala sitaona kiu, hali haitanipungukia wala jua, kwa maana yeye aliyenirehemu atanitangulia na atatengeneza chemchemi za baraka katika maisha yangu.
Kuanzia leo sitaona njaa wala sitaona kiu, hali haitani wala jua, kwa maana aliye atanitangulia, atatengeneza baraka maisha yangu.
Naomba usimame mahali ulipo.
Amen.
Mungu ananiambia kwamba saa hii tunashughulika na yale matatizo ya ukoo.
Amen.
Kwamba unapokwenda kutumia asali ya leo, yote yaliyokuwa yameshindikana kwenye familia yako ambayo ni ya ukoo, na yenyewe yanakwenda kukata.
Amen. Amen.
Kama mlikuwa mnafiwa mwezi fulani kila mwaka, kuanzia leo hautafiwa tena ndani ya mwezi huo, na huyo mtu akifa atakufa kifo cha Mungu aliye hai kwa jina la Yesu.
Amen.
Wale wote ambao walikuwa na magonjwa ambayo ni ya kurithi kutoka kwa baba kwenda kwa mama, kuanzia leo baada ya kula asali, magonjwa hayo hayatasambaa tena kwa jina la Yesu. Kuna watu wamezaliwa kwenye familia tajiri, lakini wao wamekuwa maskini. Kuna watu wamezaliwa kwenye familia tajiri, lakini wao wamekuwa maskini.
Kweli nabii.
Kuna watu wamezaliwa kwenye familia maarufu, lakini wao wamekuwa fukara na hawajulikani.
Saidia Mungu.
Kuanzia leo, baada ya kutumia hii asali, ile harufu utakayoinusa asali yako ukaisikia, ndivyo jinsi umaarufu uliokuwa umepotea utakavyoanza kuchanua maisha.
Amen. Amen. I receive.
Na ule utamu utakaosikia ndani ya asali ya leo, mwambie jirani yako, utamu utakaosikia ndani ya asali ya leo. Mwambie tena, utamu utakaosikia ndani ya leo
Utakaosikia ndani ya saa
ndio jinsi utajiri na umaarufu uliokuwa umepotea kwenye familia yako Unajua